Tanzania yashinda tuzo ya vazi bora la ubunifu. Mrembo wa Kitanzania Sharon Julius ameibuka mshindi wa pili katika mashindano ya urembo ya kimataifa katika bara la Afrika, Miss Africa International 2024, katika mashindano yaliyofanyika nchini Ghana. Katika mashindano hayo yaliyohusisha pia mavazi ya ubunifu yanayotambulisha taifa, nchi ya Tanzania imefanikiwa kushinda tuzo ya vazi bora la ubunifu la taifa barani Afrika.
Naitwa Sharon Julius Ndasala, nilikuwa mshiriki wa Miss Africa International ambao umefanyika Ghana tarehe 14 Disemba na nimefanikiwa kuwa mshindi first runner up. Lakini pia kama Tanzania kama taifa tumeshinda vazi la ubunifu bora la taifa. Tuzo hii hapa. Na hii ni tuzo ya first runner up ambayo ndo ni nafasi yangu kama mshindi wa pili.
Sawa, pengine mashindano yalikuwaje kwako na experience kwa namna ambavyo umeshiriki?
Mashindano yalikuwa magumu kusema kweli, maana tumeshindana nchi ni zilikuwa nyingi na kila mtu alikuwa na ubora wake. Kwa kuibuka kama mshindi wa first runner up ni kitu ambacho nimefurahi na nimeshukuru sana kwa support ya Watanzania walionipatia, familia, ndugu na marafiki. Kwa hiyo nafurahi sana.
Sawa, na kama binti unaweza kuwaambia nini mabinti wengine ambao wana ndoto za kupambana kuwakilisha nchi kimataifa kama hivi?
Wapambanie ndoto zao, wasikate tamaa kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kwa mfano mimi pia nilikuwa kama wao, nilikuwa sijiamini, nilikuwa naogopa, lakini siku nilioamua kuvaa ujasiri na kusema mimi naweza, ningoja nikajaribu, ndo leo matokeo haya nimeyapata. Kwa hiyo wasikae nyumbani, wasiwe wanyonge, wakapambane.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo imekuwa ikisupport sana mambo ya sanaa, utamaduni na michezo. Unaweza kusema nini kwenye hilo? Maana kwenye kuondoka si walikabidhi bendera, umeipeperusha vyema.
Mimi napenda kuwashukuru sana sana Baraza la Sanaa Tanzania. Wamekuwa wakinisupport tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo napenda kuwashukuru na waendelee kutusupport sisi kama warembo. Nimewaletea zawadi kama taifa, tumeshinda vazi bora la ubunifu Tanzania. Kwa hivyo waendelee kunisupport na waendelee kusupport warembo wengine. Na washukuru sana.
Behind you, nani yuko nyuma yako unaweza kuzungumza ili apate courage kwa kile ambacho umefanikiwa? Nani amekusupport mpaka kufikia hapa ulipo?
Okay, walioni support, amenisupport National Director wangu Madam Nazimize Mdoro, namshukuru sana, ameplay part kubwa sana kwenye ushindi wangu. Amenisupport kwa kila kitu tangu hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho. Pia nipate kuwashukuru serikali, familia, marafiki na Watanzania kwa ujumla walionipigia kura, waliokuwa wananisupport kwa kulike, kwa comment. Hivyo wote hao nawashukuru.
What's next? Baada
Okay, baada ya hiki nataka niendeleze project yangu, maana nilikuwa na mradi kazi wangu ambao lengo lake ni kupunguza uzao na vifo vya watoto njiti Tanzania. Hivyo nataka nifungue foundation ili niweze kuendeleza kusaidia jamii kwa namna hiyo.
Okay, Mama Samia unamwambia nini?
Namshukuru mama, aendelee kupiga kazi.
Kwa majina naitwa Amina Magige Joshua, ni mama wa Sharon Julius. Na mimi kama mama kwangu ni kweli inaweza ikawa ni ngumu kama jinsi watu wanavyofikiria, lakini kwangu kama mama niliona ni msapoti. Kama mama nimekuwa nikimsapoti, nikimuombea, nikimtia moyo na kumkumbusha kwamba wewe ni binti, lazima ufanye hivi, lakini lazima pia usimame kwenye misingi yako kama binti. Hicho ndio nimekuwa nikimwombea mwanangu na kumsihi. Namshukuru Mungu mpaka hivi leo.
Ni fahari kwa kiasi gani ameipeperusha bendera ya Tanzania?
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu, ni fahari sana kwangu na kwa taifa pia. Kwa hiyo kwangu na tuzidi tu kumwombea.